Yes bana, kiongozi wa kanisa la KKKT Kijitonyama Eliona Kimaro ameweza tena kuzua gumzo kutokana na maneno yake kuweza watu kuyatafsiri kwa namna moja ama nyingine. Ni kama vile ametupa jiwe gizani, hivyo yule ambaye atakayesema yala basi limempata. So bana, Eliona Kimaro aliweza kuzungumza maneno by the way kuhusiana na ndoa na maneno ambayo yaliweza kuwapointi watu maarufu ama watu mastaa. So bana, Eliona Kimaro alisema kwamba fanya uchunguzi utagundua kuna baadhi ya watu kwa sababu tu ni mastaa basi hawawezi kuwa na ndoa. Wao wanabadilishana tu, wanakutana na huyu wanamwacha kesho, tena mwingine wanamwacha. Hakuna kitu cha msingi duniani kama ndoa, hasa inapoitwa ndoa takatifu. So bana, kama utakuwa umepita kwenye social media tofauti tofauti, utakutana na baadhi ya picha za Eliona Kimaro na baadhi ya waimbaji, hususan waimbaji wa nyimbo za Injili kama Martha Mwaipaja, Bahati Bukuku, utakutana na Rose Muhando, utakutana pia na Martha Baraka. So bana, watu wameweza kukipoint kile alichokisema Eliona Kimaro kwamba kuna baadhi ya mastaa. Kwa hiyo ukiangalia hao waliotajwa hapo ni mastaa ambao wao bwana wote hao hapo hawana ndoa, na kuna wengine waliolewa wakaomba talaka kisha wakaolewa tena. So bana, ni maneno ambayo kama vile Eliona Kimaro alikuwa anawasema waimbaji wa nyimbo za Injili, hususani wale waimbaji wa kike ambao wao kutwa kucha, mara leo yuko na huyu, kesho yupo na yule, mara hivi mara vile. So bana, ni kama vile alitupa jiwe gizani. Kwa hiyo yule ambaye atakayelalamika basi hilo jiwe limemgusa kweli kweli. So bana, ni maneno kutoka kwa Eliona Kimaro, mmoja kati ya wachungaji ambao wamekuwa na mvuto sana hapa Tanzania kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akitoa mafundisho yake. So bana, wewe unahisi ni nani ambaye kamgusa ama maneno haya Eliona Kimaro alimgusa nani? Drop comment hapo chini utuambie kile alichokisema Eliona Kimaro kimemgusa nani. Utakomentisha kinoma noma kama utakuwa umeacha comment yako hapo chini, umelike, lakini pia umesubscribe, umeshare na wana na watu ndo tofauti tofauti. Bye bye.